Mungu akubariki sana wewe unayefuatilia mafundisho haya. Nichukue nafasi hii tena kukukaribisha. Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Basi nikukaribishe tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu siku ya leo. Naamini kabisa Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwema, tunakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako. Tunaliinua jina lako Bwana. Tunashuka chini ili wewe uinuliwe juu. Wewe umetamalaki zaidi ya mbingu. Wewe umeinuliwa zaidi ya vyote. Bwana, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante kwa ajili ya siku njema na kwa ajili ya wiki nzuri ambayo tumeianza siku ya leo. Umetupa neema kuimiliki wiki hii, nasi tunaimiliki kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Tunapokwenda kusikia maneno yako ya uzima, Bwana, tuatamie. Tawala ibada hii, tawala akili zetu na fahamu zetu. Fungua masikio yetu ya ndani tupate kusikia makusudi yako Mungu. Fungua macho yetu tupate kuona katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu tunakiweka chini ya utawala wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Leo tutakwenda kuangalia nguvu ya ukiri katika maisha ya mwamini. Nguvu ya ukiri katika maisha ya mwamini. Mtu wa Mungu, maneno tunayozungumza na tunayokiri kwenye maisha yetu si ya kawaida. Yana nguvu ya kuumba, yana nguvu ya kubadilisha mambo, yana nguvu ya kufanya mambo yatokee. Usizungumze tu maadamu unazungumza. Maneno unayozungumza yana impact katika maisha yako, yanaathiri maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Maneno unayozungumza usizungumze tu. Kuna wengine wanadhani ni vitu vya kawaida. Mwingine analaani watoto wake kwa maneno yake mwenyewe. Anadhani anazungumza vitu vya kawaida. Mtu anamuita mtoto ni mjinga, anamuita huyu ni mpumbavu, anamuita wewe utakuwa chizi mpaka lini? Ajui kwamba yale maneno yana nguvu ile ya kuumba. Ajui kwamba anakitengeneza kitu katika maisha ya yule mtoto. Bwana asifiwe sana. Nataka nikufundishe leo nguvu ya ukiri. Kila kitu unachokizungumza usikizungumze kawaida, mwana wa Mungu. Wala usizungumze tu vibaya juu ya maisha yako. Anza kujifunza kuzungumza vitu positive, vitu ambavyo vitakuletea matokeo mazuri katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Yoeli 3:10 Biblia inasema, yafuteni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Anasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ni kweli wewe ni dhaifu, ni kweli wewe unaumwa, lakini Biblia inakutaka uanze kukiri ushindi, kwa sababu maneno unayotamka yanaumba. Ni kweli afya yako imeteteleka. Ndio maana anasema aliye dhaifu, yani katika hali ya kawaida ni dhaifu, lakini na aseme mimi ni hodari. Aliye maskini na aseme mimi ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu katika ukiri wa maneno unayoyazungumza. Kuna nguvu katika maneno unayoyazungumza. Usizungumze tu, mtu wa Mungu, maadamu unazungumza. Maneno unayozungumza yana nguvu ya kuumba. Yana nguvu ya kuumba. Bwana asifiwe sana. Unapotamka inakuwa. Tunashuhudia hili kwa Mungu mwenyewe. Toka mwanzo alivyokuwa anaumba, alitamka, alisema neno ikawa. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Bwana asifiwe sana. Alitamka ikawa. Na sisi Biblia inasema ni miungu wadogo. Unapotamka inatokea, inakuwa. Bwana asifiwe sana. Inakuwa. Kwa hiyo tukisoma neno la Mungu kutoka Mithali 18 mstari wa 21, Mithali 18 mstari wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana asifiwe sana. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Yaani kwenye ulimi kuna uwezo wa kusababisha aidha mauti au uzima. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Anasema na hao waupendao watakula matunda yake. Tunakula matunda ya vinywa vyetu. Kile tunachotamka ndicho kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba kwa ulimi wako unaweza kubariki maisha yako au unaweza kulaani maisha yako.
Bwana asifiwe sana. Kwa ulimi wako unaweza kubariki watoto wako. Kwa ulimi wako unaweza kubariki biashara yako. Kwa ulimi wako unaweza kubariki kazi yako, kwa sababu mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Bwana asifiwe sana. Jitafakari, angalia unatamka vitu gani mwana wa Mungu katika maisha yako. Ukiamka unatamka nini? Unasema nini kwenye kinywa chako? Tumia maneno kubadili hali unayopitia. Tumia ukiri wa kinywa chako kubadili hiyo hali mbaya unayopitia. Unaweza ukakiri ushindi mahali ambapo huoni ushindi. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ni kweli unaona hapana ushindi, lakini leo nataka nikufundishe siri hii. Anza kukiri ushindi mahali ambapo huoni ushindi. Anza kukiri uzima mahali ambapo huoni uzima. Anza kukiri mafanikio. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuona mambo yanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Biblia inasema sisi ni miungu wadogo. Tunachozungumza kinakuwa. Usianze tu kujiona mnyonge. Kila siku unaamka unasema ni mimi ni dhaifu, mimi siwezi, mimi niko hivi. Ni kweli utabaki katika hali hiyo kwa sababu unakiri kwamba kweli huwezi. Unaona kabisa kwamba mimi Bwana, mimi hali yangu ni hivi hivi, utabaki kuwa wa hivyo hivyo. Nataka nikwambie, badili mtazamo wako siku ya leo. Maneno tunayozungumza ni mamlaka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunatakiwa tuchukue mamlaka kubadili hali ambazo tunapitia. Badili hali unayopitia kwa kukiri ushindi katika maisha yako. Watu wengi tunachofikiri katika maisha yetu ya kawaida ni kwamba maneno ni sauti tu au ni kelele tu tunayozungumza. Nataka nikwambie sio hivyo. Mtu mwingine akizungumza anaona tu amezungumza. Mtu mwingine akizungumza anaona tu ameongea tu maneno fulani. Kuna nguvu kwenye maneno unayoyazungumza. Natamani ufahamu kwamba maneno unayozungumza ni roho. Maneno unayozungumza ni roho, yana nguvu ya kuumba. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Yaani ili jumba la nje, huu mwili haufai kitu, ila maneno yale anayoyasema ndiyo uzima. Anasema maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Ndio maana leo mtu akikusema vibaya, akakutamkia vibaya, akazungumza habari zako mbaya, unaona kabisa yanakuumiza, yanaingia mpaka kwenye moyo wako, yanaingia huko ndani, yanakuumiza, unaumia, unakaa ukikumbuka hayo maneno unaumia. Kwa nini unaumia? Kwa sababu maneno ni roho. Mtu akikutamkia neno zuri, akikwambia neno zuri, unajisikia kuburudika, unajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu neno ni roho. Unachozungumza, usizani tu unazungumza tu. Maneno unayozungumza ni roho. Maneno unayozungumza yana nguvu ya kuumba. Maneno unayozungumza ni mamlaka. Bwana sifiwe sana. Ni mamlaka. Natamani ubadilishe hali yako ya jinsi unavyozungumza, jinsi unavyokiri. Natamani ubadilishe hiyo hali, hata kama kweli wewe ni mnyonge. Yoeli 3 mstari wa 10 tumesoma hapa, unasema aliye dhaifu na aseme ni hodari. Kweli unapitia hiyo hali, kweli wewe ni dhaifu, ni kweli wewe unaumwa, lakini badilisha ukiri wako. Mahali ambapo unaumwa, anza kukiri uzima. Sema sitakufa bali nitaishi. Anza kusema kwamba mimi ni mzima. Anza kusema kwamba mimi nimebarikiwa. Anza kusema kwamba mimi ni wa juu, mimi ni mtu mkuu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mama, ukiwa mjamzito, anza kumtamkia yule mtoto toka tumboni mwako. Anza kusema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe utakuwa hodari, wewe ni mtu mkuu. Anza kutamka, mtamkie huyo mtoto hata kama hajazaliwa. Anza kupanda mbegu, kwa sababu maneno tunayozungumza ni mbegu. Bwana asifiwe sana, ni mbegu. Ukipanda yanaota. Bwana asifiwe. Na usitegemee ukapanda mchungwa ukategemea kuvuna maepo. Usitegemee kama ukipanda miwa ukategemea kuvuna mchicha. Kila unachopanda ndicho unachovuna. Maneno unayozungumza ni mbegu. Anza kumtamkia huyo mtoto toka tumboni mwako. Anza kusema wewe ni mtoto hodari, wewe una akili nyingi, Bwana amekujaza hekima, wewe una maarifa, wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Anza kumtamkia huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Katika biashara yako itamkie, tamkie hiyo biashara kwamba utafanikiwa. Itamkie hiyo biashara kwamba Mungu ataleta wateja, kwamba haitabaki hapo ilipo.
Bwana sifiwe sana. Anza kuitamkia hiyo kazi, hata kama mazingira ni mabaya, geuza hiyo hali kwa kukiri ushindi katika maisha yako, kwa kukiri ushindi kwenye hiyo kazi, kwa kukiri ushindi kwenye hiyo biashara. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unaibadilisha hiyo hali, kwa sababu maneno tunayoyatamka ni uzima, yana nguvu ya kuumba. Natamani ubadilishe hiyo hali, hali unayopitia wewe. Sio wa kubaki hapo. Anza kuchukua hatua kwa habari ya hiyo hali unayopitia. Usirizike hivyo ulivyo. Anza kuchukua hatua, hatua za makusudi kubadilisha hali mbaya yoyote ambayo huipendi. Anza kuchukua hatua. Maisha ya kiroho ni maisha ya kanuni. Bwana sifiwe. Hatuishi tu maadamu tunaishi. Kuna vitu unatakiwa uchukue mamlaka kuvibadilisha. Usikae jinsi ulivyo, usiridhike jinsi ulivyo. Kuna mahali upaelewi, anza kubadilisha iwe vile wewe unavyotaka. Wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mwana wa Mungu. Sisi ni taifa teule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Bwana ametuumba tupate kuzitangaza fadhili zake, lakini ametuumba na kutuweka ili tuweze kutawala. Wewe si mtu wa kawaida. Anza kuchukua mamlaka, anza kuchukua hatua kuibadili hiyo hali mbaya ambayo unapitia, kubadili hiyo hali mbaya ambayo huridhiki nayo, na Mungu atakutendea. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Aliye masikini na aseme mimi ni tajiri. Bwana sifiwe sana mwana wa Mungu. Bwana atukuzwe sana mwana wa Mungu. Natamani hili jambo ulielewe na ulichukue, ulibebe, ukimbie nalo. Anza kukiri ushindi hata kwenye familia yako, kwenye ukoo wako kuna vitu umeona havieleweki. Anza kukiri ushindi. Anza kukiri ushindi. Anza kubadili hiyo hali. Usikae tu ukaridhika. Jambo ambalo upingani nalo unalipa ruhusa ya kukaa. Anza kukiri ushindi katika maisha yako, na Mungu atakuvusha mahali ambapo umeshindwa kuvuka katika jina la Yesu Kristo.